Hello, mambo vipi? Habari za wakati huu? Natumai wote mu wazima wa afya na karibu sana katika chaneli yangu ya YouTube. Na kwa jina naitwa Godlove M na leo niko mkoani Lindi bwana. Niko mkoani Lindi na hapa ni Lindi Town, ni maeneo ya stendi. Na leo nitakuonesha mji wa Lindi ulivyo na nitakuzungusha katika mitaa mbalimbali ya mji wa Lindi. Na hapa ni maeneo ya stendi na ndio tour yetu itaanzia hapa, na nipo na dereva na nimepata dereva taxi ambaye atakuwa ananizungusha hapa kunionyesha mazingira ya mji yalivyo. Na wale ambao hawafahamu bwana, Lindi mjini ni ndio makao makuu ya mkoa wa Lindi hapo hapa. Na Lindi mjini ipo kilomita 450 kutokea Dar es Salaam na ipo kilomita kama 105 kutokea Mtwara. Na ni mji fulani ambao ukiuangalia kama umeshawahi kufika Lindi, ni mji fulani ambao haubadiliki. Yaani miaka nenda rudi mji uko hivyo hivyo. Ukiangalia hata nyumba zake nyingi ni nyumba za zamani sana. Ni nyumba chache ambazo nyingine zimefanywa renovation na kuna mabadiliko au nyumba mpya ni chache sana. Lakini uzuri mmoja wa Lindi, mitaa yake yote imepangwa vizuri, iko vizuri, imejengeka vizuri na imepangika vizuri. Kwa hiyo cha kwanza nataka kuonesha hapa, nataka kukupa tour ya mji wa Lindi ulivyo. Mji wa Lindi kwanza, kama kuanza ulivyo, una mzunguko ambao unazunguka mji mzima wa Lindi. Kwa hiyo kuna barabara fulani ambayo tutaanza nayo. Hapo ukiangalia ni maeneo ya mjini, lakini kuna barabara ambayo tunataka tuanze nayo, ambayo hiyo barabara inapita mwambao mwa pwani. Utaiona pwani nzima ya Lindi yote ilivyo. Then baadaye tutakuja tutafanya tour za katikati ya mji, uone mitaa ya mjini ilivyo. Na of course hapa ni katikati ya mji, hii mitaa, huu mtaa uko mjini kabisa, lakini tunaelekea katika kutoka nje ya mji kidogo. Then tuanze na hiyo barabara ya mwambao wa pwani hiyo, ambayo utaiona pwani nzima ya Lindi, ambayo tutaona bandari, tutaona feri, tutaona bichi zote za Lindi. Kwa hiyo ninachokusihi, kumbuka tu kusubscribe katika channel yangu na kufuatilia video hii mpaka mwisho. Utapata picha ya mji wa Lindi ulivyo, jinsi mji wa Lindi ulivyo. Kwa hiyo baada ya video hii utapata picha nzuri ya mji wa Lindi ulivyo. Kama nilivyokuambia Lindi ipo kilomita 105 kutokea Mtwara na kilomita 450 kutokea Dar es Salaam kama unavyoona hapo Lindi. Na iko maeneo ya pwani kabisa, imekaa Lindi mjini, imekaa pwani kabisa. Sasa nilichotaka kuonesha, nitaka kuonesha barabara ambayo tutaanza kupita nayo, barabara ambayo tutaanza nayo kupita ili upate picha. Na barabara tutaanza kupita nayo ni ile ya ilo katika pwani kabisa mwa Lindi. Hiyo hapo barabara unayoona, hii ndio tutaanza kupita nayo kwanza. Ni kuonesha hii barabara kwanza, uone maeneo yote ya pwani ya Lindi, kisha tutaingia katikati. Na hapa tunapoenda, tunatoka mjini tunaenda kukutana na barabara ya Dar es Salaam. Tutakutana na barabara kuu ambayo inatoka Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Mtwara. Kwa hiyo inapita pembeni mwa Lindi mjini. Kwa hiyo barabara inapita pembeni mwa Lindi mjini. Kwa upande wa Lindi mjini na kwa upande wa kushoto, afu yenyewe inapita pembeni. Kwa hiyo hii barabara tunayokutana nayo barabara kubwa, hii barabara ndio barabara kuu kutoka Dar es Salaam mpaka inaenda mpaka Mtwara, hii hapa. Na hapa tumetokea katika maeneo katikati ya mjini, kwa hiyo tunakutana na hii barabara sasa. Nataka tuende kwa mbele, tuingilie kwa mbele, tuanze kupita hiyo barabara ambayo hii barabara ni ya pwani, yani barabara ya pwani inapita maeneo ya pwani mwa mji wa Lindi. Kwa hiyo inaizunguka Lindi kwa pwani kama tulivyoona katika ramani pale. Kwa hiyo utapata kwanza kuona maeneo ya pwani ya Lindi. Nataka uone, uelewe maeneo ya pwani ya Lindi jinsi yalivyo.
Unaona? Unaenda sababu ukifika Mnazi Bay center. Ukaenda huko Mtwara, na Mtwara unaweza kuenda wewe ukatokea Newala.
Okay.
Na Newala unaweza kuzunguka ile kule ukatokea Masasi. Masasi unaweza kaenda Tunduru. Ukinyoosha hivi unakwenda Nachingwea, Liwale unaweza kutokea Nangurukuru.
Okay.
Ukishika Nangurukuru unaweza kuendelea kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaanzia hapa kwenda hivi. Kwa hiyo hii ndio njia niliyokuambia ambayo hii hapa ndio ya baharini ambayo
Hii ya baharini. Okay.
Sasa ndo tunaianza ile barabara ambayo nimekuonyesha kwenye ramani. Hii ni njia ya baharini sasa, ya kwenye maeneo ya baharini. Ndio tunapita yote hii mpaka tunaenda, tutapita kuona maeneo yote ya baharini, bichi zote zilizopo Lindi mjini tutaziona hapa, na maeneo yote, bandari, kila kitu, feri tutaziona hapa. Kwa hiyo ndio tumeianza hapa sasa.
Huu mkondo huu umeenda hivi umefika Mnazi Mmoja. Huu mkondo ukaenda kwa hivi umefika Mnazi Mmoja na wako wanavua vua huko kidogo, wanakuwa na vua vua samaki samaki nini.
Mkondo unaenda. Wanavuta samaki, okay.
Sasa hapa tumeanza maeneo ya feri haya. Haya ni maeneo ya feri ambapo wavuvi waga wana. Hapa unaona mitumbwi mingi ya wavuvi ambao waga wanaleta samaki na nini. Na hapo ukiona hapo unaona hivyo vibanda ni restaurant au tunasema ni mama ntilia, wanauza chakula kizuri sana of course na bei rahisi sana. Lakini na hilo hapo unaliona hapo ni soko la samaki hilo. Hilo ni soko la samaki. Kwa hapa kuna biashara kubwa, hapa ni feri na kuna soko la samaki hapa. Watu wengi wanakuja hapa kununua samaki kwa ajili ya kuuza na matumizi yao binafsi. Na hapa ni feri hapa, kuna kivuko kinavuka kinaenda upande wa pili, na hii ni benki ya NBC hapo hiyo. Na hapo unavyoenda ni yote haya ni maeneo ya feri, na hapa hapo kwa mbele kuna bandari. Bandari ya Lindi ipo hapo. Of course siku hizi sio maarufu sana kwa sababu zamani zilikuwa meli zinakuja zinazoenda Mtwara wapi, lakini sasa hizi sio kama zamani. Kwa hiyo kuna saizi meli nyingi za mizigo tu, lakini hiyo ni bandari ya Lindi sasa. Kwa hiyo hii njia ndio inapita, hii njia inapita yote pwani. Kwa hapa kama bandari tunaizunguka afu tunarudi tena kuanza kuizunguka pwani hapo.
Vimeli vyenyewe vyote vikawa vimekufa.
Vimekufa kufa, okay.
Lakini vilikuwa vinakuja, kuna abiria walikuwa wanapanda. Miaka hiyo wakati barabara sio mzuri kwa vile, sababu sasa hivi sina lami.
Sasa hivi si barabara ina lami, miaka ile mpaka
Kwamba wewe saa hizi mtu anatoka sasa hizi anatoka Lindi anaenda Dar es Salaam, anageuka anarudi tena Lindi.
Sababu kipindi nakuwa watu walikuwa wanatumia sana nani, wanatumia sana meli kuja Mtwara, kuja wapi. Lakini hamna zinazotoka hapa kwenda Mafia hapo.
Ah, kuna Mafia hamna, labda iwepo, labda wengine iwepo kijahazi, sijui kama inaweza kuja kijahazi.
Kijahazi, okay. Okay.
Hiyo ni CF.
CF.
Ile kule halmashauri ya manispaa ya Lindi.
Lindi,
Hii hazina ndogo.
Ndogo.
Hii hapa ilikuwa ofisi ya halmashauri ya wilaya Lindi, lakini bahati mbaya kwamba wamehamishwa au bahati nzuri wamehamishwa.
Wamehamishwa.
Hii hapa idara ya afya.
Sasa hizi wamehamishwa.
Hii hapa makumbusho tu. Sasa hivi imeshakuwa kama unavyoiona. Hii hapa mahakama ndio ya wilaya. Wilaya. Hii jengo la polisi, majengo ya polisi.
Majengo ya polisi.
Hii hapa ndio hoteli yetu ya Lindi ambayo ndio ilikuwa Lindi Oceanic, ikabadilisha kaja neno la CVU.
Sasa hivi, okay.
Sasa hapa tunapoanza hii, hapa tunaanza hoteli hii ndio hoteli kubwa, hoteli kubwa ilikuwa ni hoteli kubwa ya Lindi. Hii ndio hoteli nzuri Lindi. Yaani ukitaka kulala hoteli nzuri Lindi ni hii hapa. Inaitwa Sea View Resort. Zamani ilikuwa inaitwa Oceanic View. Sasa hivi wameibadilisha inaitwa Sea View Resort na ndio hoteli kubwa Lindi. Yaani ndio hoteli nzuri kwa Lindi. Ukifika Lindi unataka kulala hoteli nzuri ni hiyo hapo.
Ndio bahari yetu ya Lindi. Hili zamani alikuwa wanakaa wakuu wa mikoa kabla, yani miaka ya nyuma kabisa hiyo.
Ndio walikuwa wanakaa hapo.
Walikuwa wanakaa wakuu wa mikoa. Kwa hiyo imekuwa kama ni sio kama ni wamefanya jumba la makumbusho.
Kwa makumbusho sasa hivi. Okay.
Ambayo sasa hivi nalo kama ndio lile pale ambayo sasa hivi wamehamishwa hapo, baadhi ya watu wengine hapo mvunjwa hapo wanajenga ofisi zao za makumbusho.
Ofisi zao za makumbusho. Okay.
Hapo ndio ilikuwa Ikulu zamani.
Zamani ilikuwa Ikulu hapo. Okay.
Wakajenga tena sasa imekuwa watu wa nani hawa magereza hawana ofisi ya mkoa, ndio wakaja kukaa hapo.
Kama nani kukaa hapa. Okay. Ile beach kwa. Watu wote wanakuja.
Watu wote wanakuja wanaogelea, lakini sasa Bahari hii hapa, kwa hivyo watu wanaogelea ni kwa ubishi tu.
Eh.
Lakini si pazuri kwa vile.
Ah, okay.
Yaani kuogelea, kuna watu wanaogelea Mitema. Yaani kama vile siku ya weekend watu wanaenda Mitema ndio wanaogelea pale.
Mm.
Sababu inakuwa vizuri sana.
Ah, okay, ndio inakuwa vizuri.
Sababu kule unaweza kutembea, wanatembea tena, yaani kama hapa anakuwa mwenye pikipiki pale.
Mm.
Ukuta mtu yuko maji labda mengine ya kifuani tu.
Ah, okay.
Lakini sio kwa hapa.
Sio kwa hapa. Ah, hiyo nini Matema umesema iko wapi?
Mitema kwa kule.
Ah, ipo huko mbali. Na ile eneo linaitwaje?
Hii eneo linaitwa Mikumbi wote.
Ah, hilo lote linaitwa Mikumi. Ah, okay.
Hii ndio Mashujaa.
Mashujaa. Ah.
Mikumbi. Huku wanaita Mchinga Road.
Ah, huko Mchinga Road.
Mchinga Road.
Ah.
Huko Mchinga Road.
Mchinga Road.
Hapa ndio fisi wanaita fisi, uwanja wa fisi.
Ah, ndio
Samaki nini nini.
pata.
Sasa hapa tumemaliza barabara ya pwani ile ya mwambao wa pwani, lakini sasa hivi tunaenda Lindi juu. Tunataka tuone maeneo fulani yako juu kabisa ya mji, tuone mji kwa juu. Kwa hiyo tunaelekea huko sasa hivi. Na tukishatoka maeneo ya juu sasa tutarudi tena kuingia mjini ili tupige tucheki sasa maeneo ya katikati vizuri ya mji zaidi, katikati ya mji.
Au kwa jina lingine Magogoni.
Magogoni jina lingine.
Si hata wakakuuliza ulifika Fisi, ambia mwingine atakwambia kwani Fisi ni Magogoni ndio.
Eh. Eh.
Basi Fisi Magogoni unaweza kusema.
Unaweza kusema. Ah, okay. Kwa panakuwa sana sana jioni ndo panakuwa
Jioni panakuwa yani kama hivi saizi ndio pilika pilika zinaanza, vyakula vyote.
naanza vinakuwepo hapo.
Hapo hivyo.
Mm. Sawa sawa.
Hii ndio hospitali ya Sokoine ambayo wanaosema hospitali ya rufaa.
Ah, hii hapo hospitali ya nani? Ah, ndo hii hapa. Kubwa sana.
Hii ndio shule ya sekondari.
Ah, Lindi Sekondari.
Sekondari ndio hiyo. Huko hii hapa ndio shule zingi yote.
Ah.
Baada ya shule kujenga majumba ya mwanzo hayo hapo, baadaye wakaja kujenga tena majumba haya hapa ya mengine ambayo ni wakawa wanauza.
Eh. Ah, kwa wanauzia watu.
Wanauzia watu.
Mm.
Mtanda.
Wapi?
Huku Mtanda.
Ah, huko Mtanda.
Mtanda. Kwa hiyo hapa kuna kambi la jeshi. Kwa zamani mwaka 76, 75 kulikuwa na kambi moja kubwa sana Lindi.
Kuna kambi moja kubwa sana ya jeshi.
Kulikuwa kambi kubwa sana, baadaye wakaja wakavunja. Naona kwenye mwaka na 81 kitu kama hicho wakavunja. 81, 82 wakavunja.
Wakavunja.
Kwa hiyo sasa hivi wameingia JKT.
JKT ndo nani?
Ndio wanakaa.
Ah, okay.
Kwa hiyo hii hapa nyumba hiyo nyumba ya mkuu wa mkoa.
Ah, huko mkoa.
Nyumba ya mkuu wa mkoa.
Wanakaa huko juu kabisa.
Eneo hili lote hili hapa mpaka kibanda hivi hapa vya jeshi.
Kote kwa jeshi.
Vya jeshi. Kwa hiyo naota uwanja huu hapa huu wa jeshi.
Wote wa jeshi.
Wa jeshi. Hapa anakaa meneja wa TANESCO.
Ah, hapa TANESCO. Mitaa imetulia sana.
Eh?
Nasema hii mitaa inakuta imetulia sana.
Eh, imetulia.
Nasema huko panaitwaje?
Mtanda.
Mtanda.
Na mimi nataka nikuonyeshe mandhari ya Lindi uweze kuiona mandhari ya Lindi.
Lindi.
Unaona mandhari ya Lindi, mji wa Lindi unauona vizuri.
Miti inazuia.
Miti inazuia. Haina shida, sijali. Tutaenda sehemu nyingine.
Hapa nifika pale nikitoka hapa nitaipata.
Sasa hili ndio eneo ambalo nilikuwa nataka nifike, ambao ninaweza nikauona mji wa Lindi vizuri kwa juu. Lakini sema sasa kipindi hichi miti imeota sana, imekuwa mirefu sana, lakini ndio maana nashindwa kupata picha nzuri kabisa ya mji ulivyo wa Lindi kwa juu. Lakini kusingekuwa na miti ulikuwa unapata view nzuri ya Lindi, kwa sababu Lindi ipo kwa chini. Kwa hiyo tungepata kuona view nzuri sana ya Lindi, lakini hapa tunaona kidogo sio maeneo mengi bado hatujaweza kuyaona vizuri, lakini angalau unapata picha ya jinsi ya mji wa Lindi ulivyo, angalau unauona hapo. Lakini natumai umeenjoy video hii, lakini nakusihi endelea kufuatilia video zetu mbalimbali, lakini zaidi kumbuka kusubscribe katika channel yetu ili uweze kuona video nyingi zaidi. Pia hiyo ni support kubwa ambayo unaweza kutupa ili niendelee kuzunguka maeneo mengi na kufikia maeneo mengi na kukuonesha maeneo mengi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna part 2 inakuja ambayo hiyo nitakuwa nitaonesha maeneo ya katikati ya mji zaidi, kwa sababu hii tulikuwa tumeonesha mwambao wa pwani na tumekuja kuonesha maeneo ya huku juu, lakini kuna part 2 ambayo nitaonesha maeneo ya katikati ya jiji pale, uone maeneo mitaa katikati ya jiji ilivyo na upate picha halisi ya mji wote wa Lindi. Kwa hiyo muhimu kumbuka kusubscribe katika channel yangu na kuendelea kunipa support na kunishauri katika mambo mbalimbali, kwa sababu lengo ni kuendelea kuboresha na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana mpaka wakati ujao, asante sana na kwaheri.